Kwa majina naitwa Benedicto Rafael Mwanalingo, ni mfanyabiashara katika soko la Kariakoo. Katika janga ambalo limetokea, ajali ya ghorofa, na mimi nilikuwa ni miongoni. Nilidondokewa na ghorofa, nilikuwa floor ya kwanza, nikadondokewa kushuka underground na kufunikwa na kifusi ambacho kilikuwa juu. Lakini toka siku ya kwanza tuliona huduma inatolewa na wananchi, na siku zinapoendelea kuja, masaa yanavyozidi kuja, tunaona msaada na matumaini yanazidi kuwepo. Lakini kikubwa namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu licha tu ya kuwa hai, lakini bila nguvu kazi ya wananchi pamoja na jeshi la uokoaji zimamoto, kiukweli wamenisaidia. Ilifika mahali mpaka tunaonana na zimamoto sina nguvu, akaniambia vuta pipe ya oxygen, nikavuta, akanipa pipe ya maji, ndipo ile maji ikazidi kunipa nguvu, na tukawa tunawasiliana, unatuona, nasema nawaona, sogea upande wa pili, nasogea, na hatimaye mwisho kabisa nikaja kutoka. Siwezi kusema ni siku gani, ila ni jana, maana mimi kule nilikuwa sihesabu siku, sijui ni mchana, sijui ni saa ngapi. Ni mimi tu kulala, najiegeza upande huu, nachoka, nageuka upande huu, nikisubiri tu maombi ya watu wote. Lakini nashukuru baada ya kutoka pale nikapata huduma ya kwanza kwenye ambulance, nikapewa huduma ya haraka na nimefika hapa Muhimbili, wakanicheki vipimo ndani na nje, wakanipa matibabu, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Napenda kuchukua nafasi kushukuru jeshi la zimamoto, japo ukiwa huku chini huwezi ukajua ni nani, najua ni wananchi pamoja na zimamoto. Lakini pia nichukue nafasi kwa Watanzania wote na washukuru kwa maombi yenu. Nasikitika ambapo bado wengine sijajua mpaka sasa hivi wana hali gani, lakini nazidi kutumaini kwamba tutatoka salama.